Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Naelezea sifa na faida na changamoto za ufugaji wa kuku wa asili. Kuku wa asili ni wale ambao wamekuwepo hapa nchini kwa miaka mingi na damu yao haichanganyiki na ya kuku wa kigeni. Kwa sababu kuku hawa hawana ushirikiano na kuku wa kigeni kwa sababu damu zao ni tofauti. Kwa vile tu kwa mazoea tumezoea kuwafuga kuku wa kigeni mbali na kuku wa kawaida mbali. Kuku hawa wana rangi na maumbo mbalimbali. Idadi ya kuku wa asili hapa Tanzania inakadiriwa kufikia milioni 56. Kati ya kaya milioni 3.8 zinajishughulisha na kilimo nchini. Kaya milioni 2.3 hujishughulisha na ufugaji wa kuku asili. Kwa kawaida ufugaji wa kuku asili hapa nchini kwetu Tanzania hufanywa na wafugaji wadogo wadogo wanaoishi kando kando ya mji na wale wanaoishi vijijini. Kuku hawa hufugwa huria, yani free range, yani hufungiwa ndani nyakati za usiku na kufunguliwa asubuhi ili wajitafutie chakula. Yaani kuku hawa tumezoea kuwafuga majumbani kwetu ama kwenye mabanda madogo madogo na kujipatia riziki yao wenyewe. Tunafungia kwa nyakati za usiku na milango tunafungulia asubuhi kwa vile tumeshaamka na wao tunawaamsha ili waende wakajitafutie riziki wenyewe. Kuku hawa hutoa mazao machache sana, yaani nyama na mayai. Kwa mfano, kuku mmoja hutaga kiasi cha mayai 40 mpaka mayai 60 kwa mwaka badala ya mayai 100 mpaka mayai 150 iwapo atatunzwa vizuri. Yaani kuku utakapomtunza vizuri, ukawa unampatia chakula cha kutosha, unamwekea vyakula vyake kabla ya kumtoa ndani ama unamwagia nje. Kwa hiyo pale anakuwa anaanza kutononoka vizuri, anapata afya njema kuliko kumwachia tu kawa humtafutii chochote. Pia uzito wa kuku hai ni wa chini sana. Kuku hai ni wa chini sana, wastani wa kilo 1.0 mpaka kilo 1.5 katika umri wa zaidi ya miezi 6 badala ya kilo 1.8 mpaka kilo 2.3 iwapo atatunzwa vizuri. Kama tulivyoona, utakavyomtunza vizuri kuku ndiyo ataweza kukua vizuri kuliko utamwachia tu kutafuta mwenyewe. Ina maana anakuwa hana ukuaji mzuri wa kiafya au wa kimwili. Sifa za kuku wa asili. Sifa za kuku wa asili ni wastahimilivu wa wagonjwa, ni wastahimilivu wa magonjwa. Lakini ni muhimu wakikingwa na baadhi ya magonjwa ya kuku kama mdondo, ndui ya kuku na kadhalika ili kuweza kuendeleza. Yaani kuku hawa kienyeji ni kuku ambao wanastahimili sana magonjwa. Kwa vile wamezoea mwili wao kujikimu kiafya au kustahamili matatizo mengi kutokana na kutoka nje, kuranda na kutembea kwa walivyojizoesha. B, wana uwezo wa kujitafutia chakula ardhini, lakini ili kuendeleza ni lazima kuwapa chakula bora cha ziada. Uwezo wa kujitafutia chakula ardhini. Kuku hawa wamezoea kujitafutia chakula ardhini wenyewe, lakini tukiwaendeleza kwa kuwasaidia kuwatafutia kile chakula, yani kuwaongezea kwa upataji wao kiurahisi kwa chakula, ndipo ziada yao inaongezeka au afya yao nzuri na kuwa inaboreka vizuri. Kuku hawa wana uwezo wa kuatamia mayai, yani kutoa, kutotoa na kulea vifaranga na wastahimilivu wa mazingira magumu. Kwa vile mfano wakati wa ukame na wakati wa baridi na kadhalika. D, nyama na mayai yake vina ladha nzuri kuliko kuku wa kisasa. Kuku hawa ni watamu kweli na nyama yao ni nzuri na watu wengi tunakuwa tunaipenda kutokana na vile Walivyo nyama yao inakuwa haina mafuta sana. Pia inakuwa ladha yake ni nzuri ukila, na pia inakuwa inavutia, hata harufu yake pia inapendeza ikipikwa jikoni. Kwa kiasi fulani wana uwezo wa kujilinda na maadui kama vile mwewe. Kwa vile kuku hawa tumezoea huwa wanapenda sana kuranda peke yao peke yao, huwa wanaranda sehemu mbali mbali tofauti, wanakuwa wanaranda sehemu mbali. Kwa hiyo kuku hawa wana uzoefu wa kujilinda wao wenyewe na maadui yao, kwa vile wanakuwa peke yao peke yao, huwa hatuwafuatilii. Kwa hiyo wanakutana misituni na wanyama wakali ambao wanaweza kuwafukuza wao, wanakuwa wanajilinda na wanakuwa wana uzoefu ama vile walivyojiwekea katika kujilinda na maadui zao mpaka muda wao wa kuingia ndani kufika. Pamoja na sifa hizi, ni muhimu kuku hao wakapewa matunzo mazuri, wawekwe kwenye mabanda mazuri na imara. Pia wapewe maji na chakula cha kutosha. Iwapo kuku hawa utawaweka ndani, basi unahitajiwa kuwatunza vizuri, na umuhimu wa kuku hawa wakapewa matunzo mazuri, yaani usafi na kuwapa chakula bora. Basi unaweza kuweka ndani na kuwafuga vizuri na wakakua vizuri kwa kuwatarishia vyakula vyao vizuri, ndipo wanaweza kukua na kuimarika vizuri kuku hawa. Changamoto katika ufugaji kuku asili. Mabanda. Changamoto inayotupata hapa ni kuwajengea mabanda mazuri, yaani mabanda yawe makubwa, yawe masafi mabanda, tuwatafutie na vifaa pia vya kuwekea vyakula, tuwe tunaweka usafi katika mabanda yao, na pia mabanda yao yawe na sehemu ya kupitisha hewa ili wapate kukua vizuri. B. Wezi wa nyama na ndege huwashambulia kuku hawa. Kuku hawa huwa wanapendeza sana kwa vile wakiweko nje huwa ndege sana huwa wanafuatilia sana vifaranga wanakula. Hata wezi pia huwa wanaingia wanachukua kuku hawa kwa kuwaiba. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke orodha nzuri ya kuwalinda kuku hawa kwenye mabanda yetu mazuri ili wasipate kutoka toka ovyo na pia wasipate kuibiwa ovyo. Magonjwa kama magonjwa ya mdondo na ndui huathiri ufugaji wa kuku. Kwa hiyo tunatakiwa hapa tuwe tunafuatilia kwa chanjo kuku wetu ili waweze kukua vizuri na kuepukana na maradhi tofauti ambayo ataweza kuwaingia wakati wa kuwa hawana chanjo. Kwa hiyo tutakapofuga na kuwekea kwenye sehemu nzuri, kwa hiyo tujitayarishe kuwawekea chanjo hawa kuku kwa kila muda ili wapate kukua vizuri na wanawirike miili yao kwa ajili ya afya njema. Tabia na miiko ya baadhi ya jamii. Baadhi ya jamii za makabila hapa nchini huona ufugaji wa kuku kama ni kitu duni. Baadhi ya jamii ni kweli tumezoea kuwafuga kuku hawa kiwenyeji wenyeji tu, yaani kwenye majumba yetu. Ndio maana watu wengi hawana mwamko wa kufuga kuku hawa kwa kuwajengea sehemu nzuri au kuwatafutia vyakula vizuri ambavyo vitaweza kuwaboresha ili wakakua vizuri. Hii upatikanaji haba wa chanjo za magonjwa kama vile mdondo, ndui, homa ya matumbo. Inakuwa ni kidogo kuku hawa kuwatafutia chanjo, kwa vile tumeshazoea kuwaacha tu wakawa wanaendelea kukua vile vile, lakini tutakapowatafutia chanjo vizuri ama tukatafutia kuwasogezea chanjo zao karibu kwa kila kipindi, tunaweza tukapata matumaini mazuri ya kukua kwa kuku hawa. Kabila za kuku asili.
Si rahisi kuweza kupata kabila halisi, yaani pure breed, au kizazi halisi pure line za kuku wa asili kutokana na mazingira mwingiliano wa vizazi kati ya aina mbalimbali za kuku hao. Hata hivyo, kuku hao wana tofauti za kimaumbile zilizosababisha kuwepo kwa makabila mbalimbali baina yao. Kabila hizi pia zinahusishwa kwa kiasi kikubwa na eneo kuku hao wanakotoka. Yaani kuku wanakuwa na makabila tofauti na maeneo wanaofugwa sana kuku hao. Yaani kila kabila ina maeneo ambao wanafuga sana kuku hao. Kwa mfano, kutokana na mwingiliano wa vizazi, maumbile hayo yanaweza yakajitokeza kwenye aina mbalimbali za kuku, ikiwa na maana kwamba kuku mmoja huwa na kabila moja au zaidi kwa mara moja. Hivyo aina za kuku zifuatazo zinaweza kutambuliwa kama ndiyo kabila za kuku wa asili kulingana na maumbile yao na maeneo wanakotoka. Kwa hiyo kuna makabila ambayo yanasababisha kuwatambua kuku. Kwa pengine unaweza kaona umbile lao lilivyo tu, basi utamjua huyu kuku wa kabila fulani, au unaweza kumuona vile alivyo manyoya yake utajua huyu kuku ni wa aina fulani. Tuangalie makabila haya yanayofuata. Kabila la kwanza ni kuchi. Ni kuku wakubwa wa umbo, warefu na wenye kusimama mgongo wakiwa wima. Hawa kuku wanakuwa ni wakubwa, wanakuwa wanapendeza kwa muono kwa sababu ya ukubwa wao, wanakuwa wanavutia pia, ile mbegu yao inapendeza. Kuku wana manyoya machache mwilini, hasa kifuani. Wana mdomo mfupi na panga, vilemba vyao ni vidogo. Majogoo huwa na wastani wa uzito wa kilo 3.5 na mitetea kilo 2. Mayai ya kuchi yana uzito wa wastani wa gramu 45. Kuku hawa wanapatikana kwa wingi maeneo ya Mwanza, Shinyanga, Tabora, Zanzibar. Kuku hawa ni wazuri kwa nyama. Mfano, kuku hawa kuchi kama tulivyosoma hapa, kuku hawa wanapatikana kwa wingi maeneo ya Mwanza. Ina maana maeneo mengine hutowakuta sana kuku hawa, kwa sababu watu wa Mwanza wamezoea wao, yani kama ndo asili vile kuku hawa wanakufugwa kwa wingi. Pia ni mkoa wa Shinyanga, Tabora na Zanzibar pia utawakuta kuku hawa ni wazuri kwa nyama, yani nyama yake inakuwa ni nzuri. Ikisha kuku hawa nyama yake inakuwa imenona sana. Kuku hawa wanakuwa si wembamba wembamba, wanakuwa wamechangamka, ni wanene wazuri, wanapendeza. Hata nyama yake inakuwa sio kama ile nyama ya kawaida. Kuku hawa anakuwa nyama yao kama nyekundu nyekundu hivi. Umbo kuku wa aina ya pili, umbo la kati. Kuku hawa ndio hasa wanaoitwa kuku wa kienyeji wa kawaida. Hawa ni kuku wa kawaida. Uzito ni majogoo wastani kilo 1.9, mitetea wastani wa kilo 1.1 na mayai yana wastani wa gramu 43. Kuku hawa hupatikana sehemu zote za nchi na rangi ya manyoya yao ni mchanganyiko. Mfano kama kuku hao tunasema kuku wa umbo la kati. Yaani hawa ni kuku wa kawaida. Kwa hiyo tumezoea sana kuwafuga sana hawa majumbani. Yaani sehemu nyingi unaweza kwenda usiwakose kuku hawa, kwa vile wamezagaa na tumezoea kuwafuga sana kuku wa aina kama hii, umbo la kati. Kwa kawaida wanaonekana kuwa na uzito mdogo kwa sababu kuna tofauti kubwa sana baina ya ukubwa na kundi la aina hii. Utafiti umeonyesha kwamba kuku hawa hukua upesi na pia hupata kinga upesi baada ya kuwachanja dhidi ya ugonjwa wa mdondo, dhidi ya ugonjwa wa mdondo, Newcastle disease. Aina ya tatu ni chingwekwe. Kuku hawa hutaga mayai mengi sana kuliko aina nyingine ya kuku wa asili waliopo Tanzania.
Kwa hiyo wanafaa sana kwa kibiashara ya mayai. Kuku hawa wenye umbo dogo na wafupi hupatikana zaidi sehemu ya Kyangwali mkoani Morogoro na pia sehemu za Umasaini. Uzito majogoo wastani wa kilo 1.6 na mitetea wastani wa kilo 1.2, mayai yana wastani wa gramu 37. Kwa hiyo kuku hawa aina ya Chingwekwe ni kuku wanaopenda sana kufugwa maeneo ya Kyangwali na maeneo ya Umasaini. Lakini hapa ni wazuri kuku hawa kwa wafanya biashara, ambao kuku hawa wanatoa mayai mengi zaidi kuliko aina ya kuku tuliowataja hapo juu. Ya nne, aina ya singamangazi. Aina ya kuku hawa wana utambulisho maalum kutokana na rangi zao, kwani majogoo huwa na rangi ya moto na mitetea huwa na rangi ya nyuki. Ni aina ya kuku wakubwa wa asili wanaopatikana zaidi maeneo ya Tabora. Uzito majogoo wastani wa kilo 2.9 na mitetea wastani wa kilo 2.0. Mayai yana wastani wa gramu 56. Kuku hawa pia wana mbegu nzuri kwa walishaji wa mayai na nyama. Kwa hiyo haya ni maelezo tu ya changamoto za ufugaji wa kuku wa asili. Tumeona sifa za ufugaji wa asili pamoja na faida mbalimbali za ufugaji wa asili pamoja na aina ya kuku hawa. Asanteni.